Anatuma ujumbe hapa, anasema kwamba jamani, hali ilivyo daktari, nazeeka nikiwa kwetu nyumbani, just because I'm the last born.
Kwa nini jamani?
I am losing my mind. Please help me daktari, please help me. Sijui kwa nini nateseka kwa sababu yeye ni last born akiwa kwao nyumbani, si ndio?
Last born unafaa kufurahia.
Kwanza akiwa kwao nyumbani, bado uko kwenu nyumbani na wewe ni last born, inatakana wewe unafurahi sana. Mbona uteseke jamani? Wewe ndio yule wa kutendekezwa kabisa, kitinda mimba, kitinda mimba kama mimi vile. Mimi unajua ni kitinda mimba katika familia ya watoto 18. Babangu alijaliwa watoto 18. Wale wa kwanza walikuwa 11, sisi tukawa 7.
18.
18 my friend. Sasa mimi nilikuwa nataka nimpite babangu, nipate angalau 19 kupanda. Hadi sasa niko pale kwa wawili.
Uko na shule yako?
Eh?
Uko na shule yako rasmi pale?
Ah, sina shule mahali.
Eh.
Sina shule yote mahali. Kwa nini? Kwani babangu alikuwa na shule?
Utawalipia tu school fees tu.
Babangu hakuwa na shule.
Eh.
Si tulisoma tu 18.
Hello.
Sasa.
Ba,
Halo, mambo?
poa.
Naitwa Alex Mwakideu.
Oh, sijui nitabana jina.
Ah, sema tu.
Vyovyote ukitaka kubana pia ni sawa.
Jane vipi? Habari ya asubuhi Jane.
Ni mzuri.
Jane uko wapi?
Ah, niko Western.
Ah, Western. Mam, huu ni Daktari Jalas mwenyewe.
Mm. Oh, asante doc.
Nipatie shida yako nipokee, nione kama niko na suluhisho.
Daktari, mimi niko na shida kwetu, mimi ni last born.
Wewe ni last born.
I'm in my 30s.
You are 30s and you are the last born.
Yes.
Very good. That's not a problem. Kuna hata last born wa 50.
Mimi ni last born, niko 38.
Sasa shida ni mimi kwetu siruhusiwi kutoka.
Hauruhusiwi kutoka aje?
After my high school, nikijaribu nikisema hata nitafute kazi nitoke ama nifanye hata biashara, my elder ones wananiambia siwezi toka niache mama peke yake.
Ah, mama yuko pale nyumbani.
Na shida, niko na mama.
Okay.
Wako wangapi? Mko wangapi kwenu?
Tuko saba.
7. Ah, kama sisi tu tulizaliwa kwa mama mmoja 7.
So wengine wametoka.
Yeah, wengine my sisters wameoleka, my brothers wako nje kubali wanafanya job na wako home.
Okay. So nyumbani mmebakia wangapi?
Nimebaki peke yangu nikiwa the last born.
Sasa umeambiwa huwezi kutoka kwa sababu utamwacha mama peke yake.
Nikisema nitoke naambiwa sasa mama atabaki na nani? Nawambia basi nimsaidie hata kama ni business basi nifanye nijue vile najisaidia, kwa sababu hata hiyo matumizi hawajui vile napata, lakini kutoka hawawezi kubali.
So bado hata kuolewa pia wamekataa usiolewe.
Sasa hata utaolewa aje? Kwa sababu hata mtu kuna some men wamekuja hapa nyumbani wakiwa na interest, lakini sasa nawekewa masharti, like my mama anaweka masharti yenye mtu hawezi fuata,
Kama gani hiyo sasa?
kama akubali kutujoin kwa church yetu, ndio ikubalike.
Yaani mama yake anasema ili uolewe mtu lazima aingie kwa kanisa yenyu.
Legio Maria.
Legio Maria ama dini ya Msambwa.
Sitaitaja kwa sababu ni maybe mbele yako ananisikia.
Wanakusikia saa hizi Jane. So
Mimi hata
shida ni unataka kitu ya kufanya, unataka kutoka pale nyumbani, lakini we ni last born, wamekwambia lazima ukae na mama. Mwanaume akikuja kukuoa pia kuna masharti ngumu ngumu, kama lazima aingie katika kanisa yenyu.
Hiyo ndio mbinu wanatumia kuniweka hapa. Mimi hata kwa area yetu tu ukiniona nimetoka niko na mama, hata kama ni mazishi mahali nikitoka tuko na yeye, hata kama ni nini mahali popote nikitoka niko na yeye.
Yaani wewe ndio umekuwa sasa handbag ya mama.
Handbag. Mimi kwetu tulizaliwa 7, eh? Firstborn wetu alipotoka nyumbani, Wa pili alikuwa mimi. Wale wa katikati wote nikawacha nyumbani. Na mimi ndo last born, eh? First born alipotoka hivi, last born pia akatoka. Na sijarudi nyumbani mpaka leo.
Sasa na upande yangu waliniambia hauwezi jenga kabla ndugu yako mkubwa hajajenga. Eh? Nilijenga na ngoja kukufa. Unasikia?
Eh, eh,
Nilijenga, sasa mimi ni kukufa tu na ngoja.
eh,
Wakakuja wakaniambia pia ati mama akikuja huku Nairobi hafai kulala kwangu.
eh, eh,
Kwangu nyumbani kuna room ya madhe na nalala hapo.
kabisa. Eh,
Waliniambia utakufa. Sasa nikamwambia mamangu alale nje kwa sababu akilala wacha basi, wacha lale niku bado na ngoja tu.
eh, oh, nikufe. Eh,
So we nani eh?
Yeah.
Ukiendelea kukaa kwa mama yako hapo ati oh, wewe ni last born eh? Usimsahau kumsaidia mama, umesikia? Lakini maisha yako lazima iendelee. Hawatakuoa au ndugu zako hawatakuoa, madada zako hawatakutafutia bwana, mama yako hatakutafutia bwana. Ni wewe itabidi ujikaze, ujitoe pale nyumbani kwa hiyo mtego ambao umewekewa. Lakini hata ukitoka, Hakikisha kuwa umsahau mama na mambo yake inaendelea sawa. Otherwise umeingiza 30. Naona ukiendelea na hii ujinga ya kimila hii
utakwama sana.
utaingiza 40.
It's already ni kama ishakuwa sahi sasa at my age,
Jitoe kwa hiyo ujinga, jitoe kwa hiyo ujinga kabisa.
Ati unless?
unless nitafute kitu ingine ya kufanya, lakini for marriage I'm past the age.
No, who told you you're past the age?
What do you mean you are past the age? Kwani mtu anaolewa miaka ngapi ndio iliandikwa ati hauwezi olewa?
Who told you? Hakuna past the age yote. Bado uko age ya kuolewa kabisa.
Uko na mtoto?
Eh.
Uko na mtoto tayari? Huyo huyo baba mtoto si akuoe?
Masharti, yeye nishaoa.
Masharti gani jamani?
Mashati usijiwe. Unajua iko kwa akili tayari imeingia kwa akili yako kuwa mambo yako imeisha hapa duniani.
Wachana wewe
Paka you are just 30 and you are saying you cannot be married. Ati I'm past kwani uko na wanawake wana,
nenda kaishi na baba mtoto bwana. Hakuna masharti yote. Kuna mtu amekufungia kamba.
kwani kuna expiry date?
I'm 35.
35.
Ah, 35 you are still young.
Bado uko sawa.
Ukiendelea na hii kasumba yenye iko kwa akili yako ndio 35 utaingiza 40 hapo kwenyu. Toka, toka, jitafutie kitu ya kufanya, ng'ara, come forward, changamuka, toka pale.
Changamka.
Sawa, asante.
It's never too late, my dear.
It's never too late. Umesikia imeshamuingia kwa akili kabisa.
Tena iko sana, imegandama kabisa akilini kabisa.
I'm done, I'm past being married. Really?
What do you mean 35 is past being married? Who told you 35 is being past married?
You're just at the right time.
Utaolewa hata 40.
Ripe and heavy.
Kabisa.
This is Milele FM, the home of African hits. Hawaamini wanachokiona mpaka wafilisike.